Maji hawa ni vijana mujibu wa sheria operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha Mirundikwa JKT kilichopo wilaya ya Nkasi hapa mkoani Rukwa. Wamehitimisha mafunzo hayo ambapo mgeni rasmi wa hafla hiyo akiwa ni mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali amewapongeza vijana hao na kuwataka kwenda kujitofautisha na vijana ambao hawajapata mafunzo hayo.
Ninyi ambao mmekuja hapa, mimi ninawapongeza. Mmekuja lakini pia mmetii sheria za nchi yetu. Hongereni sana. Lakini pia hata wazazi walio waruhusu mje hapa, tunawapongeza sana. Tunategemea jinsi mlivyoingia, mkienda mtaani tuweze kuona tofauti kati ya kijana wewe uliyepitia mafunzo ya JKT na kijana ambaye hajapitia mafunzo ya JKT. Msiende huko mkawa sawa sawa, itakuwa haina maana. Popote utakapokwenda, fanya kila unaloweza kujitofautisha na mwenzako ambaye hajapitia.
Aidha, Brigedia Jenerali Charles Ndiege ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda amewataka vijana hao kutetea na kudumisha tunu za taifa la Tanzania.
Kwenye kiapo chao walichotamka mbele yako, wametamka maneno matatu: uaminifu, utii na uhodari. Ni waase vijana, maneno hayo yakawe dira na mwongozo kwenu kila mtakapofikiria kesho nchi yenu Tanzania itakuwa wapi. Taifa lenu la Tanzania linazo tunu ambazo nyie vijana hamna budi kuzitetea.
Katika hafla hiyo, Brigedia Jenerali Hassan Mabena ambaye amemwakilisha mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabere ameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za maendeleo zinazotumika kuboresha miundombinu ya kuchukua vijana wengi mujibu wa sheria na wa kujitolea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika na yanawafikia vijana wengi wa Kitanzania, nipende sana kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambayo imeendelea kuhakikisha kwamba inatoa fedha za maendeleo kwa ajili ya kuboresha miundombinu ambayo inawezesha sasa kuchukua vijana wengi ambao wanahudhuria mafunzo haya. Ikumbukwe kwamba mwaka 1994 mafunzo haya yalisitishwa, lakini mwaka 2013 yalirejeshwa, miundombinu ikiwa ni michache na hata vijana walioingia kwa wakati huo walikuwa ni wachache sana. Lakini serikali iliendelea kuboresha makambi kwa maana ya kuweka miundombinu hiyo na ile namba kuweza kuongezeka, na mwaka huu vijana wengi sana wameweza kuchukuliwa kuhudhuria mafunzo hayo.
Kwa upande wake, kamanda kikosi Mirundikwa JKT Luteni Kanali Philemon Mahenge akitoa taarifa ya mafunzo hayo amesema
Katika kipindi chote cha majuma 12, vijana hawa wamefundishwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa nadharia na vitendo, lakini pia wamefundishwa stadi za kazi ikiwa ni kushiriki katika vitendo vya ujenzi, ufyataji wa tofali, pia katika uzalishaji mali ikiwa ni pamoja na uvunaji, upukuchuaji na uhifadhi wa zao la mahindi ambalo kikosi chetu ndio zao kuu ambalo tunali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana tunaotarajia kuhitimu mafunzo ya awali ya kijeshi leo hii tarehe 6 Septemba 2023 tunaahidi kukizingatia kiapo chetu popote tutapokuwepo kwa lengo la kulitumikia taifa letu.
hapa ni katika kikosi cha jeshi 847 KJ Mirundikwa hapa wilayani Nkasi mkoani Rukwa, ambapo zoezi la kufunga mafunzo kwa vijana mujibu wa sheria operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa limefanyika. Mimi naitwa Amosi Wilson.